Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 23, lesson 23. Na katika lesson 23 tutakuwa na jumla ya mifano mitano, lakini mfano wa 4 na wa 5 utakuwa una sentensi nyingine kadhaa ndani yake. Tuanze moja kwa moja na kile tutakachokiona katika somo hili kupitia mfano wa kwanza, example 1. Na example 1 inasema hivi: I would like to invite you to my birthday party, ambayo inamaanisha ningependa kukualika kwenye sherehe ya siku yangu ya kuzaliwa. Birthday party, sherehe ya siku ya kuzaliwa. Lakini kitu cha msingi tunachojifunza katika somo hili ni haya maneno mawili, would like. Would like inayomaanisha ngependa, would like, ambapo takuwa na ongezeko la viwakilishi ili kupata kitu kama I would like inamaanisha ningependa. Hapa kama ingekuwa we tungesema we would like, tungependa, they would like, wangependa na kadhalika, kama tutakavyoona kupitia mifano mingine. Kwa hiyo huu mfano tayari tumeshauona. I would like to invite you to my birthday party, ningependa kukualika kwenye sherehe ya siku yangu ya kuzaliwa. I would like, ningependa, to invite you. To invite you inamaanisha kukukaribisha au kukualika, au unaweza kusema kukaribisha wewe au kukualika wewe, to my birthday party. Twende katika mfano wa pili ambao ni huu hapa. We would like to do business with you. We would like, tungependa, to do business with you inamaanisha kufanya biashara pamoja na wewe. Lakini kwa kawaida kwa Kiswahili pamoja ni mara chache kuisikia, kwa utasikia tu tungependa kufanya biashara na wewe, lakini kwa Kiingereza utatumia ile neno with ambalo ni pamoja na. We would like to do business with you, tungependa kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo utaona kwamba we would like, I would like zote zimefanana katika matumizi ya would like bila ongezeko wala punguzo la kitu chochote katika haya maneno mawili would wala like. Kwa hiyo I would like, we would like zote zinaenda sambamba katika matumizi ya haya maneno mawili, ambapo pia they inaenda pia na would like, you inaenda na would like. Kwa hiyo I, we, you pamoja na they zote zinatumia would like bila badiliko lolote. Kwa ndicho kitu cha msingi cha kuzingatia. Tuende katika mfano wa tatu, example 3. Mfano wa tatu unasema hivi: she would like to know where you live. She would like to know where you live, ambayo inamaanisha angependa kujua wapi unaishi, au angependa kujua wapi wewe unaishi. Lakini kawaida tunasema angependa kujua wewe unaishi wapi, au angependa kujua unaishi wapi. She would like to know where you live. Ambapo hapa kama umekuwa makini, would like imejirudia vile vile kama kwenye I, we, you pamoja na they. Kwa hiyo she would like, na pale ilipotumika she unajua kwamba hii ingetumika vile vile. Kwa hiyo tunaweza kusema he would like, angependa wa kiume, it would like, angependa, lingependa au kingependa kitu. Kwa hiyo would like kwa I, you, we, they, he, she pamoja na it. Haya maneno mawili yanatumika bila badiliko lolote, kwa kuongeza wala kupunguza chochote katika haya maneno mawili. Kwa hiyo I would like, ningependa, she would like, angependa. Lakini pia inamaanisha kwamba kwa majina ya watu na vitu katika umoja na wingi, would like inatumika bila badiliko lolote. Kwa mfano, my teacher would like, mwalimu wangu angependa. Teachers would like, walimu wangependa. Unaona kwamba would like ni vile vile itabaki kwa viwakilishi vyote na majina yote katika umoja na wingi. Kwa sentensi nzima hii tayari tumeshaiona, she would like to know where you live, ambayo inamaanisha angependa kujua wapi unaishi au angependa kujua unaishi wapi. Twende katika mfano unaofuata, mfano nambari 4. Mfano namba 4 ambao ni swali. Kwa tutaona namna ya kuuliza swali kwa kutumia would like. Would you like? Kwa hiyo umegundua kwamba would imetangulia na ilitakiwa ikae hapo. Kwa mfano katika sentensi ya kawaida ingetakiwa kuwa you would like, ungependa. Lakini swali would inatangulia, kiwakilishi kinafuata hapa katikati, au jina la kitu au vitu linakuwa hapa ilipo you, afu inafuatisha like. Would you like, ungependa?
Mwisho unaona kuna alama ya kuuliza ikiashiria kwamba ni swali. Would you like? Lakini you ukitoka weka they kwa mfano inakuwa would they like, wangependa, au je wao wangependa. Would teachers like, walimu wangependa. Would business men and women like, wafanyabiashara wa kike na wa kiume wangependa, na kadhalika. Kwa hiyo hapa you ukicheza nayo vizuri, kama sentence ukielewa vizuri ya swali, halafu ukacheza na you hapa kwa mifano tofauti tofauti katika mazoezi yako binafsi, hautakuwa na shida nyingine yoyote ya kuuliza swali kwa kutumia would like. Would you like to be, hapa peke yake inamaanisha ungependa kuwa, hapa inapoishia be. Would you like to be, ungependa kuwa. To be inamaanisha kuwa, ungependa kuwa. Kwa mfano kama ingekuwa ni ungependa kuwa na furaha, ingekuwa would you like to be happy? Would you like to be happy? Ungependa kuwa na furaha. Ungependa kuwa na furaha muda wote. Kwa mfano ingekuwa would you like to be happy all the time? Lakini hapa inasema would you like to be like that guy? Like that guy inamaanisha kama huyo mwanaume. Hili neno guy ni neno lingine la kusema mwanaume au man au pia mvulana. Lakini pia ikiwa katika wingi, guys inamaanisha watu, lakini pia inamaanisha wanaume au wavulana, ambapo kwenye watu inamaanisha wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo katika wingi pia inaweza kutumika kumaanisha watu wote, wanawake kwa wanaume, lakini katika umoja hasa ni kwa ajili ya mwanaume. Lakini pia hili neno guys ni sawa na vile ambavyo kwa Kiswahili wakati mwingine unasema jamaa au washikaji. Kwa mfano unaweza kusema those guys, hao jamaa au hao washikaji na kadhalika. Lakini katika sentensi hii tunaona would you like to be like that guy, ungependa kuwa kama huyo mwanaume au ungependa kuwa kama huyo jamaa au ungependa kuwa kama huyo mshikaji. Lakini majibu ya hili swali yako katika mfumo huu wa ndio na hapana, kwa sababu ungependa ndio, ningependa, hapana nisingependa. Kunaanza na yes, I would like to be like him. Him ni kwa sababu guy imesimamia wa kiume. Yes, I would like to be like him, ndiyo ningependa kuwa kama yeye. Au pia kama him ungeamua kuitoka ukarudia haya maneno mawili that guy, ungesema yes, I would like to be like that guy. Yes, I would like to be like that guy. Lakini kwa upande wa no, itakuwa no, I wouldn't like to be like that guy. No, I wouldn't like to be like that guy. Hapana, nisingependa kuwa kama huyo mwanaume au kama huyo jamaa. Lakini hili neno wouldn't ni mkusanyiko wa maneno mawili would not. Wouldn't ni sawa na would pamoja na not, kama vile ambavyo don't ni sawa sawa na do not, ndivyo wouldn't ni sawa sawa na would not. Kwa hiyo hapa ungeweza kusema no, I would not like to be like that guy. No, I would not like to be like that guy. No, I wouldn't like to be like that guy. Au no, I would not like to be like that guy. Kwa hiyo utaangalia ni ipi inakupa wepesi katika matamshi au katika matumizi, lakini pia itakusaidia kwamba mtu atakaposema wouldn't na mwingine akasema would not, hautapata kubabaika kujua ni nini anamaanisha. Twende katika mfano wetu wa mwisho au mfano namba 5 ambao uko katika swali pia. What would she like to buy? What would she like to buy inamaanisha angependa kununua nini, lakini wa kike. What would she like to buy? What would she like to buy? Angependa kununua nini wa kike. Lakini hapa kwenye she ingeweza kukaa he. What would he like to buy? Angependa kununua nini? Na hii what utakumbuka ndio hiyo inayokuwa nini kwa Kiswahili. What would he like to buy? Angependa kununua nini wa kiume. Lakini pia hapa kwenye she unaweza kuweka jina, kwa mfano what would Deborah like to buy? Deborah angependa kununua nini? What would Deborah like to buy? Au what would my friend like to buy? Rafiki yangu angependa kununua nini? Na kadhalika. Kitu kingine ni kwamba hapa ilipokaa what ndipo ambapo unaweza kuweka maneno kama which, where, why, how na kadhalika.
Swala la msingi ni mazoezi binafsi. Kwa hizo sentensi utazichukua na kile ulichojifunza hapa ukipelekea katika masomo mengine tofauti tofauti yenye maneno mengi zaidi ya haya uliyoona hapa na vifungu vingi vya sentensi zaidi ya hivi ulivyoona hapa, ili ufanyie mazoezi sasa kupitia hayo masomo mengine au vitu vyako pia binafsi ambavyo unatumia kujifunza. Kwa mfano unavyotumia kusikiliza, unavyotumia kusoma na kadhalika. Unaweza ukapeleka sasa hivi vitu kujifunza pia kupitia hivi vitu ambavyo mara kwa mara unakuwa unakutana navyo kwa Kiingereza. Na jibu la hapa inaweza kuwa kwa mfano utagundua kwamba ikishatumika what, where, when, hauwezi ukasema ndio na hapana, kwa sababu unatakiwa utaje kitu moja kwa moja kinachohusika, kama ni nini, ni wapi, ni vipi. Jibu hapa ni she would like to buy almost everything she sees. She would like to buy almost everything she sees, ambayo inamaanisha angependa kununua. Almost inamaanisha karibu au karibia, everything. Kwa hiyo almost everything inamaanisha karibu kila kitu au karibia kila kitu. She sees inamaanisha anaona. She would like to buy almost everything she sees. Angependa kununua karibu kila kitu anaona, ambacho sasa kwa Kiswahili kilichozoeleka tunasema angependa kununua karibu kila kitu anachoona, au karibu kila kitu anachokiona, au karibu kila kitu akionacho. She would like to buy almost everything she sees. Jibu lingine inaweza kuwa hili lifuatalo ambalo litakuwa la kukanusha. She wouldn't like to buy anything. She wouldn't like to buy anything inamaanisha asingependa kununua kitu chochote, ambapo hapa wouldn't kama utakumbuka ni sawa sawa na kusema would not. Kwa hiyo unaweza kusema she would not like to buy anything, asingependa kununua chochote. Because, kwa sababu, she doesn't have. She doesn't have inamaanisha hana. Kama utakumbuka doesn't ni kwa sababu tumetumia she, kama ulikuwa makini katika masomo yaliyopita. She doesn't have, hana. Lakini kama ni I inakuwa I don't have, sina. Extra money inamaanisha pesa ya ziada au hela ya ziada. Extra money, kama vile ambavyo extra time inamaanisha muda wa ziada, extra money inamaanisha pesa ya ziada. Kwa hiyo sentence nzima hapa inakuwa she wouldn't like to buy anything because she doesn't have extra money. She wouldn't like to buy anything because she doesn't have extra money. Asingependa kununua chochote kwa sababu hana pesa ya ziada au hana hela ya ziada. Baada ya kuona sentensi zote, nitarudia kusoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kukukumbusha tu kile ulichojifunza hapa, lakini kuelewa vizuri namna ya kutumia haya maneno mawili would like itaeleweka vizuri zaidi utakapofanya marudio au na mazoezi ya hili somo mara kwa mara kupitia masomo tofauti tofauti. Tuanze na mfano wa kwanza. I would like to invite you to my birthday party. I would like to invite you to my birthday party. Number one. Number two, we would like to do business with you. We would like to do business with you. Number three, she would like to know where you live. She would like to know where you live. Number four, would you like to be like that guy? Would you like to be like that guy? Yes, I would like to be like him. Yes, I would like to be like him. No, I wouldn't like to be like that guy. No, I wouldn't like to be like that guy. Wouldn't equals would not. Wouldn't equals would not. Yani wouldn't ni sawasawa na would not. Number five, what would she like to buy? What would she like to buy? She would like to buy almost everything she sees. She would like to buy almost everything she sees. She wouldn't like to buy anything because she doesn't have extra money. She wouldn't like to buy anything because she doesn't have extra money.